Kwa nini pia imekuwa muda mrefu sana, like kama almost a year nadhani, lakini pia kipindi hichi hapa ni kama either mapenzi yalikuwa yamechukua nafasi zaidi kwa Lavalava, yani kwa sababu hata kwenye mziki ulikuwa huonekani sana, hata maandalizi ya album tulikuwa tunaona wasanii, kwa mfano alikuwa anaandaa album, unaweza ukashangaa amepost yuko South Africa, amepost labda anaandaa album yuko Zanzibar na nini,
Oh yeah.
Mombasa.
lakini album yako yani imeandaliwa kimya kimya, ndio leo unatuambia hapa.
Oh yeah. Oh yeah. Si nitaka itamani sana ni posti mara nyingi sana, lakini bado pia ingekuwa story nyingi sana. Unajua watu wewe utoe ngoma alafu bado una post post upo studio kila siku. Unaona wewe jamaa vipi kila siku unaambia tujiandae na nini na nini.
Jiandaeni.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza sikuposti, lakini la pili nadhani pia ulikuwa ni muda mzuri pia kidogo wa familia, kwa sababu niko na habari nzuri kidogo. Wife wangu kama kidogo ana
Mjamzito.
Coming soon fulani hivi.
malizia.
Kumbe ni wife tayari.
Yes, wewe ni wife mtu wangu.
Tayari ushaoa?
Taoa. Unajua kila kitu kina
To be fulani.
No, kwa sababu unajua mpaka ukamwite mtu wife, that means tayari iko official, ndio maana unasema my wife.
maandalizi. Amegari unaifaa kama unajua watu wanaitana siku hizi wife nini, you understand?
Mbona hata mbona
No, lakini sasa unajua kuitana wife kimapenzi makes sense, lakini is it official kwamba ni mke wako?
Yeah. Yes. Yes. Sababu kuja kuiongea on air sio kidogo kidogo.
Inshallah Mungu akipenda na baraka zake tutamaliza kila kitu, lakini kwa sasa tuko kwenye
Yeah.
The Switch.